Ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi kwa Allah tabaraka wa taala na sala na salamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nichukue fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja nanyi kuna swala zima la kumcha Allah jalla fi ula. Hakika kumcha Allah tabaraka wa taala ndio kunako kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hubbuhum dinun wa imanun, hubbuhum dinun wa imanun, kuwapenda wao ndio dini na ndio imani. Kuwapenda wao ndio dini na ndio imani. Hii ndio unwani ya khutba yetu ya leo insha Allahu taala. Ndugu zangu katika imani, dini hii tulionayo hivi sasa, Uislamu ambao tunajifaharisha kwao, tunakuwa tunasema tumepata kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia huu Uislamu, ni neema ambayo wengine hawajaipata. Uislamu huu ndio dini ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu huu ndio dini ambayo Allah tabaraka wa ta'ala amemshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili awe ni kiongozi katika hii dini, katika mfumo mzima huu wa maisha ya mwanadamu, kwamba tuishi katika mfumo gani? Mfumo ambao Allah tabaraka wa taala aliuridhia na akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ndiye atakayetawalia grupu hilo au jukumu hilo. Ndugu zangu katika imani, anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah, mwana wa chuoni wa kisahaba, mfuasi, mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ya kwamba inna Allah, hakika ya Allah tabaraka wa taala, nadhara fi qulubi al-ibad, aliangalia nyoyo za waja wake, nyoyo za waja wake. Faraa qalba Muhammadin, akaona moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio moyo ambao unafaa kuwa bora katika mitume wake wa mwisho, walihamalati risalatihi, na huyu ndiye atakayestahiki kubeba ujumbe ambao ni Qur'an Allah tabaraka wa taala akaishusha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hapo Ibn Mas'ud anasema, baada ya kuangalia moyo wa Muhammad, akaangalia Allah tabaraka wa taala nyoyo za waja wake pia, akaona ya kwamba nyoyo zinazofaa kuambatana kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyoyo za maswahaba zake. Akawachagua maswahaba kuwa ni wafuasi wazuri, wanafunzi wazuri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini maswahaba? Kwa nini leo hii hadithi na maneno yamekuwa ni maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu, maswahaba tuwasikia sana katika masikio yetu, lakini hatujui nafasi yao katika Uislamu. Hatujui ni akina nani hawa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah anasema waman yushaqiqi ar-rasul ay man yukhalifu ar-rasula sunnata rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yeyote atakayekhalif, atakayeenda kinyume na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya kuwa min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kuwa uongofu umembainikia, njia ya haki ni hii, lakini yeye akaenda kinyume na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wayattabi ghaira sabili almu'minina, si kuhalifu mwenendo wa mtume tu, bali akaenda kinyume na mwenendo wa maswahaba. Almu'minuna huna humu sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, akaenda kinyume na njia ya waumini. Waumini waliokusudiwa hapa, rejea tafsiri zote ambazo unazijua duniani, waliokusudiwa hapa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Atakaenda kinyume na mwenendo wa Mtume na mwenendo wa masahaba, Allah tabaraka wa taala anasema kule alikochagua mwenyewe tutamuelekeza huko huko, na maishilizo yake yatakuwa ni motoni, waliyadhu billah. Ndugu zangu katika imani, kwa nini masahaba? Kwa nini masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu alayhi salatu wassalam anasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Enyi waumini, enyi Waislamu, Enyi mnaosikiliza popote pale, msiwatukane masahaba zangu, kwani watu hawa mmoja wenu akatoa sadaka mfano au akatoa mali yake katika sadaka milango ya kheri mfano wa mlima wa Uhud, hatofikia kibaba kimoja alichokitoa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni watu ambao wana daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hum hamalat alislam, wao ndio waliobeba huu Uislamu mpaka hapa leo umetufikia sisi, tunakuwa tunauchezea, hatujui thamani yake. Walipata maudhi, waliudhiwa, ukhriju min diyarihim, walitolewa katika majumba yao kwa ajili ya Uislamu, waliuawa kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya kumwamini Allah tabaraka wa taala na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio masahaba. Allah anasema wao masahaba hawa qatalu wa qutilu, walipigana wakaua na wao wakauawa kwa ajili ya Uislamu. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, si kwa ajili ya mali, si kwa ajili ya mansibu yoyote kidunia. Walipigana kwa ajili ya hii dini. Leo hii imetufikia hapa, sisi tunakuwa ni wenye kuichezea. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale waliokuja baada yao, walladhina ja'u min ba'dihim, waliokuja baada ya masahaba ridwanullah alayhim ajma'in, yaquluna, sifa yao husema, ewe Mola wetu, rabbana, ewe Mola wetu tusameh sisi na wasameh ndugu zetu waliotangulia, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usijalie mafundo katika nyoyo zetu, chuki katika nyoyo zetu juu ya wale ambao wamemwamini Allah tabaraka wa taala. Kwa nini maswahaba? Kwa nini hadithi na maneno masahaba? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani asema, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Hizi ni aya na ahadith, ndio jawabu linapatikana ya kwamba kwa nini maswahaba. Waislamu zama hizi hatujui hasa nafasi ya maswahaba. Mtu akisikia maswahaba haelewi ni akina nani. Hawa ndio waliobeba dini hii, ndio waliomnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah amewaridhia watu hawa. Wewe na mimi hatujui kama tumeridhiwa na Allah tabaraka wa taala, lakini hawa nusus, dalili ziko wazi, laqad radiyallahu anil mu'minina. Almu'minuna huna humu sahaba biajmalihim biumumihim. Makusudio ya waumini hapo walioridhiwa na Allah tabaraka wa taala ni masahaba. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati gani Allah aliwaridhia watu hao? Pale walipokupa kiapo cha utiifu chini ya mti, tahta ash-shajara, fa'alima ma fi qulubihim, Allah tabaraka wa taala alijua yaliyopo katika vifua vyao. Baada ya kujua, faanzala sakinata alaihim, Allah akawashushia utulivu katika nyoyo zao, kwa sababu hamu yao, malengo yao yalikuwa ni kwenda kufungua mji wa Makka, lakini kukawa tayari na vitu ambavyo vilipelekea kuto kuingia katika mji wa Makka. Maswahaba walikasirika sana, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka mkataba, makubaliano maalum na watu Makuraishi wa Makka kwamba hatuingii mwaka huu, tutaingia mwakani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia saini, akakubali hilo. Maswahaba walitatazika sana juu ya hilo, juu ya maamuzi magumu. Walikuwa wanatamani Uislamu uingie katika mji wa Makka, wafungue mji wa Makka kwa sababu ni mji wao. Walitolewa na waliacha mali zao, waliacha wake zao, bado walikuwa wanaona sisi tunastahiki kuwa katika mji wa Makka. Lakini Allah Alituliza nyoyo zao, fa anzala sakinata alaihim, Allah aliwashushia utulivu katika nyoyo zao, wakawa wametulia, na akawaruzuku baada ya hapo ufunguzi ambao haukuwa ni wenye kumwaga damu. Ndugu zangu katika imani, kwa nini maswahaba? Allah tabaraka wa taala asema ndani ya Qur'an, wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin. Wasabiqun alawwalun, na wale ambao wametangulia wa mwanzo kuingia katika Uislamu, waliotangulia wa mwanzo kuingia katika Uislamu, alawwaluna, wale wa mwanzo mwanzo kabisa, min almuhajirina, katika wale waliohama kutoka Makka kwenda Madina, wal ansar, na wale ambao walionusuru waliohama kutoka Makka kwenda Madina. Wana nini watu hao? Wana nini hawa wa mwanzo? Allah anataka kutuambia nini ujue watu hawa wa mwanzo kuingia katika Uislamu, katika muhajirina na ansar, wote hao ni masahaba. Allah tabaraka wa taala anasema, lakini sio hivyo, walladhina tabauhum, na wale ambao pia waliwafuata hawa masahaba. Kuna siri gani? Allah anasema hawajafata hivi hivi, wamewafata biihsanin. Muhajirin ni masahaba, ansar ni masahaba, na wale waliofuata masahaba hawa kwa wema, si kwa ubaya. Walladhina tabauhum biihsanin. Ukimfuata kwa ubaya sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hautoingia hapa. Lazima sharti biihsanin, uwafate kwa wema. Allah anasema watu hao radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia, Allah amewaridhia, waradhu anhu, na wao wamemridhia Allah tabaraka wa taala kwa yale ambayo amewaandalia katika pepo. Allah kawaridhia watu hao. Lakini sio hivyo, wa a'adda lahum jannatin, na Allah amewaandalia pepo maalum. Jannatin, pepo maalumu, tajri tahtaha al-anhar, pepo ambazo chini yake inapita mito mbalimbali ya vinywaji. Khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Hao ndo maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao ndo wafuasi wazuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukisema as-sabiquna, wa mwanzo, nani wa mwanzo? Angalia, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanza kulingania da'wa yake kwa siri, ya ayuhal mudaththir qum fa'andhir, alipoambiwa asimame na aanze kuonya watu. Wanasema wanachuoni, kauli ni nyingi sana, lakini wamezikusanya wakazipangilia ili usiweze kuvurugikiwa. Wakasema ya kwamba wa kwanza kuamini katika wanaume, katika watu wazima ni Abu Bakar radhiallahu anhu wa ardah. Wa kwanza kuamini dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar radhiallahu anhu wa ardah. Na Allah awalaani wale ambao wanamtukana Abu Bakar. Wa kwanza kuamini ni huyo, wa kwanza kusadikisha ni huyo. Wa minan nisa, na wakasema katika wanawake watu wazima, Khadija radhiallahu anha wa ardaha, ni Khadija mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah muiradhi. Lakini wakasema minas sibyani, katika watoto wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu wa ardaha, ni Ali ibn Abi Talib, Allah muiradhi. Wakasema minal mawala au minal mawali, katika wale watumwa wa kwanza kuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Zaid ibn Harith radhiallahu anhu wa ardah. Hivi ndivyo walivyopangilia. Kwa hiyo Allah anaposema as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, Abu Bakar yupo, khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leo kalungu yeye tu anakuja anaanza kutukana mtu sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar tunayemjua, tunayemridhia, aliyoridhiwa na Allah.
Alafu tunamsikiliza, tunamwangalia, unakula naye msosi, unacheka naye, unacheka na mtu anayekutukania sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu aliyebeba hii dini mpaka ikafika hapa leo hii. Khalifa wa kwanza, khalifa aliyepambana katika ukhalifa wake na murtadin, watu walioritadi, alipigana. Ndugu zangu katika imani, hali ya hewa inachafuliwa juu ya maswahaba. Lazima watu tuseme, lazima tuwanusuru maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima watu wajue nafasi ya maswahaba katika Uislamu. Qur'ani imesifu maswahaba, imetaja maswahaba. Ninazo aya takriban 100 zinazungumza maswahaba tu. Ndugu zangu katika imani, kwa nini maswahaba? Allah tabaraka wa taala anasema walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi. Jamani, Abu Bakari huyu, walladhi jaa bisidqi, na yule aliyekuja na ukweli, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Isra wal Mi'raj, akawaja akawaambia Makuraish, niwape habari mpya, mimi nimepelekwa usiku mpaka Baitul Maqdis na nikapelekwa mpaka mbinguni, na mnavyoniona sasa hivi nimeamkia hapa mji wa Makka. Wakamwambia, wewe sasa kama ni uongo umezidi, tunakata masafa ya miezi miwili takriban, wewe unasema usiku mmoja umekwenda na umerudi Baitul Maqdis Palestine kutoka Makka. Kama ni uongo umezidi sasa. Sasa yule ambaye huwa kila mara ya kusadikisha rafiki yako yule, muiteni hapa, wakimkusudia Abu Bakar radhiallahu anhu arda, aje asikilize uongo wa rafiki yake. Abu Bakar alipoitwa akaelezwa habari iliyojiri kwamba sikiliza Muhammad anachosema, amepelekwa usiku Baitul Maqdis na akapelekwa mpaka mbinguni na sasa hivi ameamkia katika mji wa Makka. Abu Bakar mubasharatan, moja kwa moja pasina taraddud, akasema ni kweli, ni kweli. Allah tabaraka wa taala anasema walladhi jaa bisidqi, na yule aliyokuja na ukweli, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukweli alioeleza kwamba amepelekwa Baitul Maqdis usiku na akapelekwa Mi'raj usiku na akarudishwa usiku huo huo katika mji wa Makka. Wasaddaqa bihi, na Abu Bakar akasadikisha ukweli ule. Rejea tafsiri zote. Man alladhi saddaqa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Man alladhi saddaqa bima jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huwa Abu Bakar. Aliyesadikisha hapa, wasaddaqa bihi, aliyesadikisha ni Abu Bakar radhiallahu anhu wa ardah. Akaitwa Abu Bakar as-Siddiq pale pale, akapewa lakabu hiyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii tu Abu Bakar as-Siddiq, hatujui Siddiq ilitoka wapi. Mimi ndo Abu Bakar as-Siddiq bwana, ilitoka vipi mpaka ikaja Siddiq? Alisadikisha pasina ya kuyumba yumba mubasharatan. Makuraishi wakabaki midomo wazi. Mtu kama huyu anatukanwa leo hii, alafu watu wafunge vinywa vyao, waumini wamenyamaza, ambao tunajiita ahlu sunna wal jamaa. Nini maana wal jamaa? Jamaa maana yake nini? Jamaa masahaba. Ahlu sunna maana yake watu wanaofuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal jamaa wanaofuata njia ya masahaba, ndio sisi tunaitwa ahlu sunna wal jamaa. Kama wewe ni ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunna maana yake wewe unanusuru mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal jamaa unanusuru masahaba na unafuata mwenendo wao. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao wamemwamini Allah tabaraka wa taala, saddaqullah wattabau rasula wa amilu salihat, na wakafanya yaliyo mema yaliyo mazuri, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na wakaamini yale ambayo yameshushwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa alhaq, nayo ni haki iliyoshushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Mola wao. Kaffara anhum sayiatihim, Allah tabaraka wa taala aliwasamehe watu hao madhambi yao, wa aslaha balahum, Na akatengeneza hali zao. Hao ndio maswahaba. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu ambao walifanya kazi kubwa katika huu Uislamu, walibeba Uislamu, waliuawa kwa ajili ya Uislamu, waliacha wake zao kwa ajili ya Uislamu, waliacha mali zao kwa ajili ya Uislamu, walipata majeraha kwa ajili ya Uislamu, wama ashbaha dhalika. Walipata misukosuko sana. Nini? Uislamu. Kwa hivyo leo isitokee mtu ambaye ana nia mbaya na Uislamu akaanza kutukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wamenyamaza. Lazima tuwatetee masahaba. Zilikuwa zama za Umar ibn Abdul Aziz, Umar Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, huyu wakati wa ukhalifa wake, kama mnamsoma, kiongozi aliyokuwa bora huyu, mjukuu wa Umar ibn Khattab, uongozi wake kulijitokeza watu hawa wanaotukana maswahaba. Akaamrisha kila khatibu anapotoa hutuba lazima awataje maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya hapo watu hawatakii radhi. Ndio mpaka leo hutuba zetu tukiwataja maswahaba tunasema radhiallahu anhu. Ilianzishwa hiyo kwa sababu ya watu hawa wenye nia mbaya na Uislamu, wenye kutukana maswahaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia khutba yetu juu ya kuwanusuru masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwaeleza Waislamu kwamba masahaba wana nafasi gani na sisi kwa wao ni akina nani na wao kwetu sisi ni akina nani. Mpaka hasa ukisikia yuwatukanwa sahaba yeyote yule, basi uweze kusimama barabara kumtetea, uweze kuinua ulimi wako kusema, uthubutu moyo wako kukasirika na si kucheka nao, kwa sababu imekuwa sasa katika mitandao ni kitu cha kawaida sana, imeenea katika mitandao. Ukifungua masahaba wanatukanwa live, maklipu yamejaa, wamejiachia watu hawa live wanatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahlu sunna wal jamaa hawatakubaliana na hilo. Ndugu zangu katika imani, mwanachuoni mmoja ambaye ni maarufu al-Imam Tahawi anasema katika kubainisha Ahlu sunna wal jamaa msimamo wetu juu ya masahaba ni msimamo gani, anasema ya kwamba wanuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, itikadi ya ahli sunna wal jamaa, wanuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunawapenda masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala nufrit fi hubbi ahadin minhum, wala hatuchupi mipaka katika kuwapenda masahaba. So unawapenda unapitiliza na wapa vyeo ambavyo hawakuwa navyo. La, sisi ni waadilifu katika kuwapenda masahaba, tunawapa ile manzila ambazo masahaba walipewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako masahaba ambao ni makhalifa wanne hawa, hakuna anayewatangulia katika ubora. Hivi ndivyo walivyoweka Ahlus Sunna wal Jamaa. Abu Bakar wa kwanza, na Umar wa pili, na Uthman wa tatu, na Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhum ajma'in. Makhalifa hawa wanne hakuna anayetangulia. Huu ndio uadilifu katika kuwapenda na uwaweke level zao wanazostahiki. Kisha baada ya hapo wanafata wale sita, ukijumulisha wanakuwa 10. Hawa ndio wale 10 ambao walibashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado wako hai. Wewe, wewe, wewe na wewe wote peponi. Ukasha aliposikia Watu wanabashiriwa pepo, akaenda kwa haraka sana, ya Rasulullah, na mimi. Mtume akamwambia anta minhum, na wewe ni katika watu wa peponi. Sahaba mwingine akaona hapana, ngoja na mimi niende haraka. Wa ana ya Rasulullah, akasema sabaka kabiha Ukasha, Ukasha amekutangulia. Nafasi ikaishia hapo, top 10 hiyo ikaishia hapo, nafasi 10. Hawa wamebashiriwa pepo bado wako hai. Lazima tuwe waadilifu. Kwa hivyo anasema na tunafanya uadilifu katika kuwapenda masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala natabarra min ahadin minhum, wala hatujitengi, hatujiweki mbali na sahaba yeyote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa kulikuwa anakosa amelifanya kiubinadamu, hatujitengi naye. Na wanachuoni wanasema ma jara baina sahaba naskut, yaliyopita baina ya masahaba baina yao sisi tufunge midomo yetu, tunyamaze. Watu ambao wameridhiwa na Allah tabaraka wa taala, utawezaje wewe kuzungumza juu yao? Watu walisamehewa, wakaambiwa fanyeni mnayotaka, hakika mmesamehewa madhambi yenu, wewe na mimi. Anasema mwanachuoni huyu, wanubghidhu man yubghidhuhum, na tunamchukia yule anayechukia maswahaba. Wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na anawataja maswahaba si kwa njia ya kheri, mtu huyo tunamchukia. Wala nadhkuruhum illa bikhairin, sisi hatuwataji maswahaba isipokuwa kwa mambo ya kheri tu. Wa hubbuhum, na kuwapenda maswahaba, dinun wa imanun wa ihsanun. Hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanun, kuwapenda masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio dini na ndio imani na ndio wema. Wa bughdhuhum, na kuwachukia masahaba, anasema kufrun wa nifaqun wa tughyanun. Kuwachukia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huo ni unafiki na ni ukafiri na ni kuchupa mipaka. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia, anasema Sheikh Fauzani Saleh Al-Fauzani hafidhahu Allah wa ra'ah, anasema wa madhhab ahli sunna wal jamaa, madhehebu ya ahli sunna wal jamaa juu ya maswahaba, anasema muwalatu ahlul bait, ni kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muwalatu ahlul bait, kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio madhehebu ya ahlu sunna wal jamaa. Wa amma nawasib, ama wako grupu ambayo inaitwa nawasib wa Kishia, ni katika magrupu ya Kishia inaitwa an-nawasib. Watu hawa wao fayuwaluna sahaba, wao wanawapenda maswahaba. Sikilizeni maajabu hayo, kama hamjawahi kuyasikia, tega masikio vizuri. Hawa nawasib ni katika makundi ya Mashia. Anasema watu hawa fayuwaluna sahaba, wao wanawapenda maswahaba, maswahaba wote wanawapenda. Wayubghidhuna baita nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini eti cha ajabu wanachukia nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mshakusikia hiyo? Chukua hiyo mpya. Kuna watu duniani wanapenda maswahaba, lakini watu wa nyumba ya Mtume wanawachukia. Hiyo mpya hiyo. Naam, anasema Sheikh Saleh Fauzani, walidhalika sumu bin nawasib, hivyo sasa wakaitwa nawasib. Kwa nini? Linasbihim aladawa, kwa sababu wamekitisha uadui katika watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaitwa an-nawasib. Wamekitisha uadui katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna watu wengine ar-Rawafidha, ni katika grupu ya Mashia. Rawafidha hao wana nini? Anasema Sheikh Al-Fauzani, hum ala al-aks, wao ni kinyume cha hivyo, kinyume cha hao waliotangulia nawasib. Hum ala al-aks, wao ni kinyume cha hivyo. Walu ahla al-bait bizamihim, tena Sheikh akaweka bizamihim, walu ahla al-bait bizamihim, wameopenda watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa madai yao, kwa kudai kwao, na si kweli. Bizamihim. Wa abghadhu as-sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, hawa marawafidha wao wamewachukia masahaba, wamependa ahlul bait, Wamewachukia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio hawa mnawashuhudia siku za Ashura barabarani, wanajikata, wanajipiga vifua, wanavaa nguo rangi moja, ya Hussein, ya Hussein, ya Karbala, sijui nini, matakataka yote, makorokoro yote. Ndio hawa mnaoshuhudia. Wanadai ya kwamba eti wanaonusuru na wanaopenda watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Bait, lakini wanawachukia masahaba. Wale manawasib wao wanaopenda Ahlul Bait, wamewachukia Ahlul Bait, wakawapenda masahaba. Kinyume kinyume. Sisi tuko tofauti kabisa. Ahlus Sunna, Sheikh anasema ni tofauti na hao, sisi hatuko huko. Bali anasema hawa maarawafidha wayalanunahum, mpaka wanafika mahala wanawalaani masahaba. Angalieni leo wazi wazi wanawalaani masahaba. Akina Abubakar wanalaaniwa, akina Uthman wanalaaniwa, akina Umar wanalaaniwa, bali matusi mbalimbali, akina Mama Aisha wanalaaniwa, matusi mbalimbali, na wanaotukana vya kutosha kabisa. Ndugu zangu katika imani, habari, story, mazungumzo kuhusiana na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayawezi kuisha. Nimewaambia kama ni aya hapa, nimezungumza aya 4, lakini aya ziko 100 ambazo nimezikusanya kwa ajili ya kuangalia jinsi gani Allah anawataja masahaba wake, anawachagua kwamba hawa ndio wanafaa kusuhubiana na nabii wangu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kunusuru dini hii ya Uislamu. Kwa hiyo popote pale utakapoona mtu anamtukana sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ni mnafiki na huenda ikampelekea katika ukafiri, kama alivyosema wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyanun. Lazima tuwe na msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa, tusiwapende watu hawa na watukana masahaba. Kisha tunakuwa na kigezo ya kwamba Uislamu kuna mambo ambayo tunapeana udhuru na kuna mambo ambayo tunakubaliana. Si katika hili, hili ni katika aqida, hii ni katika misingi. Uislamu wako hauwezi kukamilika mpaka masahaba wapende, wakubali. Hili linaambatana na imani. Huwezi kuingia peponi wewe kuwachukia watu ambao Allah anasema radhiyallahu anhum wa radu anhu. Utapita njia gani? Pepo sio babu yetu. Pepo haijajengwa na nani hapa? Ni Allah ametawalia. Aliyesema hivi ni Allah, na ndio mwenye kumiliki pepo. Uwatukane masahaba uingie katika pepo ya Allah. Aliyewaridhia masahaba, aliyewachagua kwamba ni watu wanaofaa kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena fa'alima ma fi qulubihim, Allah alijua yaliyo katika vifua vyao. Kisha wanakuambia walikufu, walirtadi baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marawafidh na maneno yao kwamba eti masahaba walirtadi baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina Abu Bakar, kina nani. Kisha baada ya hapo sio hivyo, wakateza nguvu uongozi ulikuwa unastahili kwa Ali ibn Abi Talib, wakamteza nguvu, wakatawala wao kimabavu. Maneno gani haya juu ya masahaba? Ndugu zangu katika imani, tutaendelea insha Allah taala katika Ijumaa zijazo tukipata fursa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Irhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arham mautana wa mauta almuslimin washf mardana wa marda almuslimin warhamna idha sirna ila ma saru ilayh. Allahumma tawallana biwilayatik wahfazna bihifdhika ya hafiz ya dhal jalal wal ikram birahmatika nastaghith. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.